Ni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa tarehe ni 24 mwezi wa kwanza mwaka 2022, mapema kabisa Jumatatu safi, unapata gazeti hizi kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na kama kawaida tunaanza na gazeti letu la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, kwani bado nani Ambundo Mayele waitesa polisi Tanzania. Dar es Salaam Yanga Afrika yaiacha Simba Sports Club pointi 10 wagosi oi. Tena AFCON mwaka 2021 2022 Jumatatu ya leo ni Cameroon versus Komoro saa 10 saa 4 kamili za usiku. Pablo atuliza pressure Simba Sports Club, asema ubingwa bado, atangaza vita mapema. Tukiachana na gazeti hilo, tunakwenda kulikamata Mwananchi. Spika wa bunge tunayemhitaji ni wanasiasa wasomi, wataja sifa, majukumu yake, matarajio ya spika mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Job Ndugai kujiuzulu. Neema yanukia vijana Zanzibar. Makada kafu kupelekana mahakamani, habari kwa ukurasa wa 14. Tunaenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Gwiji la habari Tanzania, habari leo tunaambiwa Kassim Majaliwa haibana MSD vifaa tiba. Habari kwa ukurasa wa 3 ni waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameibana MSD kwenye vifaa tiba. Ujenzi soko Kariakoo waanza kuchukua miaka miwili. Ni habari ya kurasa mbele kabisa gazeti letu la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Daktari Mwinyi, sheria kianzani na maendeleo zifutwe. Habari kwa ukurasa wa pili ni rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi, sheria kinzani na maendeleo zifutwe. Tunageuza nyuma gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Serikali yaanza maandalizi Tembo Warriors, habari kwa ukurasa wa 23. Dar es Salaam Yanga Afrika ushindi ndio kwao. Ni Dar es Salaam Yanga Afrika wakiwa wanapepea kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania. Dar es Salaam Yanga Afrika bado wako juu kabisa kileleni wakiendelea kuwabeba wengine hao katika msimamo wa ligi kuu ya soka nchini Tanzania NBC. Tanzanite Queen ya izima Ethiopia, habari iko ukurasa wa 22. Tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2022, Jumatatu safi kabisa, tunakamata gazeti mkononi. Ni Nipashe, mauaji ya kutisha, wanafamilia watano wauawa na wasiojulikana, miili yao ya kutwa ndani ya nyumba. Habari iko ukurasa wa pili. Ni tukio la kusikitisha kabisa hilo la wanafamilia watano wameuawa. Rais Mwinyi ahimiza mabadiliko ya sheria. Ripoti maalum kina Ziwa Tanganyika kilivyoagizwa wanajasiriamali. Kilivyoagizwa wajasiriamali. Ni gazeti la Nipashe kurasa mbele kabisa. Tukigeuza katika michezo na burudani, Nipashe inatuambia Yanga Sports Club ya patia gwaride la polisi, na habari picha kituonyesha striker wa Dar es Salaam Yanga Afrika, huyo ni Mayele anayetokea katika nchi ya Kongo. Pablo apongeza wachezaji Simba Sports Club. Ni kocha wa Simba Sports Club Pablo baada ya kudraw tena katika game yao nyingine hiyo. Pablo awapongeza wachezaji wake. Majira ndo gazeti inaenda kulikamata hapa tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2022 Jumatatu safi kabisa. Hii Majira kurasa za mbele tunaambiwa ni unyama, watu watano wa familia moja wakutwa wameuawa. Rais Mwinyi afunda wanasheria nchini, habari iko ukurasa wa 4. Kicheko kwa wakazi 600 Magomeni Kota. Hiyo ni Majira kurasa za mbele likitupasha habari hiyo. Kamati ya uchaguzi Shimiwi yatangazwa, habari iko ukurasa 22. Mashindano ya Waitara kutimua vumbi, habari yao iko ukurasa wa 21. Raia Mwema ndo gazeti naenda kulikamata hapa Jumatatu safi kabisa tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2022, na unapata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Raia Mwema, mauaji ya kutisha Dar es Salaam, watano wauawa kinyama Dodoma, ni baba, mama, watoto na mjukuu, miili ya kutwa tayari imekwisha haribika, habari yao iko ukurasa wa 3. Zamu yao, habari iko ukurasa wa 4, na tukiwaona hapo wanawake wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Daktari Salim asherehekea miaka 80 ya umri wake, habari iko ukurasa wa 5. Ni Daktari Salim Mohamed Salim akisherehekea miaka 80 ya umri wake. Raia Mwema katika michezo na burudani, patashika ya 16 bora AFCON yaanza huko nchini Cameroon. Simba Sports Club yamtolea macho Pablo, habari iko kurasa 19. Ni Simba Sports Club baada ya kupata matokeo mabovu katika mechi mbili zilizofuatana, Simba Sports Club yamtolea macho kocha wake Pablo Muhispania. Tadeo Katembo wateuliwa kamati ya uchaguzi Shimiu. Dar es Salaam Yanga Afrika yazidi kupaa kileleni. Ni Dar es Salaam Yanga Afrika ikiwa inazidi kupaa katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Yaiacha Simba Sports kwa pointi 10.
Habari kwa ukurasa wa 12. Chukua gazeti lako hilo la Raia Mwema uweze kuwaona Dar es Salaam Yanga Afrika waking'ara katika ligi kuu ya soka nchini Tanzania. Nyumba ya Kimara yalindwa na polisi. Uhuru tunaligeuza katika michezo na burudani, ndio liko natupa habari hiyo. Tukikamata hapa tunaambiwa Mwinyi aeleza nafasi ya sheria uchumi wa bluu. Dr. Mpango awashukuru wa Tanzania kwa kumfariji. Ni Daktari Mpango baada ya kufiwa na kaka yake, anawashukuru wa Tanzania kwa kumpa faraja. Majaliwa ibana MSD usambazaji wa dawa. Habari kwa ukurasa wa pili. Mauaji ya kusikitisha huko mkoani Dodoma. Watu watano wakutwa wamekufa katika familia moja. Katika michezo na burudani, Ibrahimovic amshauri Kylian Mbappe. Ni striker aliyekuwa anakipiga katika timu ya Manchester United, FC Barcelona na timu ya taifa ya Sweden. Ibrahimovic amshauri Mbappe. Mbappe ni striker anayekipiga katika timu ya PSG miamba ya huko Ufaransa, akitokea katika nchi hiyo hiyo ya France. Yanga Sports Club ya kaa patamu ligi kuu ni baada ya kuizidi Simba Sports Club kwa pointi 10. Lawama za Pablo dakika ya 180. Tanzanite ya chanja mbuga kombe la dunia. Jamvi la habari Tanzania ndio naenda kulikamata Jumatatu ya safi kabisa tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atoa agizo kwa MSD, asema ifikapo Februari 5 mwaka 2022 iwe imefikisha vifaa tiba huko Manyara. Habari iko ukurasa wa 4 na akionekana katika habari picha hapo waziri mkuu akiwahimiza watu anatakiwa vifaa vifike huko tarehe 5 Februari. Rais Mwinyi azindua rasmi bendera na nembo ya mahakama. Wizara ya Utalii Zanzibar na NMB wajipanga kuinua vifaa sekta ya utalii. CCM yatuma salamu za rambirambi kwa kifo cha mwanasiasa mkongwe John Nchimbi. Jamvi la habari katika michezo na burudani na Nandy aukana ujauzito. Ni mwimbaji wa Bongo Flava mwanadada huyo Nandy, unaambiwa ameukana ujauzito, na habari picha ikituonyesha hapo Nandy akiwa na mpenziwe wa zamani huyo tunaweza kusema ni Billnass. Yanga yazidi kung'ara Namungo yaipiga Coastal Union 3-1. Ni Namungo kutoka kusini mwa Tanzania wakiicharaza wajaleo na urudile wa Gosi kutoka Tanga huko goli 3-1. Taarifa ya AFCON, nyumba ya Kamara yalindwa na polisi banda ya kukosa penati. Eto'o, Afrika tunayo nafasi ya kushinda kombe la dunia kuliko bara la Ulaya. Ni Samuel Eto'o, huyo mchezaji wa zamani wa FC Barcelona na Chelsea. Samuel Eto'o amesema Afrika tunayo nafasi ya kushinda kombe la dunia kuliko bara la Ulaya. Na kwenda kulikamata gazeti la Daily News, Noble Laws is Power Economy. The news is on page 3. VP calls worship to play for peace stability. The news is on page 22. PM order MSD to deliver equipment. The news is on page 22. In sports, Dar es Salaam Young Africa intense police to through. The news is on page 22. Tanzanite stamp slim on over Ethiopia. The news is on page 22. The Citizen, why Africa lags behind the digital uptake. UNDP gives tourism off in record 126% growth. How farmer can earn more through organize. The news is on page 22. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2022, Jumatatu safi kabisa. Umepata kurasa za mbele na za nyuma kupitia hapa hapa televisheni yako safi kabisa. Unachotakiwa ni kusubscribe uweze kuwa unapata gazeti hizi mapema kabisa kila wakati. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.